Unajiamulia muda gani uingie ofisini, muda gani.
Kuna ma CEO sasa hivi bado wamelala.
Lakini ulipokuwa kwenye ajira uko on time. Kwa hiyo ukiwa hauna nidhamu ya muda, mwingine anachelewa kuingia na anawahi kutoka kwa sababu tu yeye si ndo bosi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kujimanage kwenye muda, na ukiwa hauna nidhamu ya muda, pengine unaweza ukapata matokeo madogo tu au pengine usipate kabisa, au ukahisi biashara ifanye vizuri, kumbe ni wewe tu jinsi ambavyo unautumia muda wako.
Yes.
Ndio.
Lakini pia kukosa mpango wa biashara. Kukosa mpango wa biashara, na watu wengi wakisikia mpango wa biashara wanawaza labda madocument ya kupeleka TRA, yani vitu professional. Mpango wa biashara maana yake soko lako ni lipi, unamfikia nani, utamfikia kwa namna gani, katika namna yako, kwa sababu biashara zipo nyingi. Kuna mtu ana flame lakini wateja wake ni online tu, watu wana, yani ukuti pale nje watu wanapishana, lakini unashangaa flame ina maintain, kashachagua mpango wake jinsi ambavyo anaendesha. Lakini kingine, kukosa ujuzi wa kuuza. Hii ni changamoto kubwa sana yani sana, na hii sio tu kwenye ajira na biashara, hata kwenye taaluma.
Sana sana rafiki.
Unajua kujitangaza ni kitu kimoja, lakini kuuza ni kitu muhimu sana. Unaona tuna matangazo mengi, njoo ununue, tunaona lakini hatuendi. Kwa sababu gani? Hawajatushawishi. Yaani hawakupi sababu kwa nini nikupe hela yangu. Kushindwa kuhudumia wateja vizuri, na hasa hapa kwenye eneo la mapungufu. Jamani tu, yani